Ndani ya kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika.
Hapana.
Ehe.
Yaani mwenyekiti, mimi nilikwambia kwamba ujio wa yule mwanamke hapa kijijini ni hatari. Na nikakwambia kabisa fika kwamba endapo mke wangu akiondoka ndani ya kijiji hiki hatutoelewana. Ninapozungumza na wewe, mke wangu hayupo. Nimerudi ndani na nimetoka asubuhi nimeenda shambani. Narudi mke wangu hayupo, nguo zake hazipo. Inaashiria kabisa mke wangu hayupo kijijini hapa. Sasa mwenyekiti, namtaka mke wangu.
Una uhakika gani kwamba ameenda nyumbani au amepotea? Nini?
Wewe unakuondoka na mke wangu ndio hapa. Nachokitaka ni mke wangu.
Nimesema umenikabidhi leo.
Namtaka mke wangu.
Umenikabidhi wewe hata kunishika hivyo wewe.
Wewe tulia.
Wewe vipi?
Hebu tulia hapa. Kijana, naomba tulia.
Huyu ndio yupo na
Usininyoshe kidole wewe.
Hebu nisikilize vijana.
mwenyekiti, huyu kufika kijijini hapa naonekana tena mke wangu.
Hebu vijana nisikilize.
Umempeleka wapi huyo mke?
Hebu nisikie. Acha kusema mbele yangu, mimi ni mwenyekiti. Nasikia? Mimi ni mtu mkubwa, sio mtoto kama nyinyi. Mkileta fujo hapa, hapa ni ofisini. Napiga simu mara moja, wanakuja wanawapeleka. Sasa hivi yaani mnavuruga nini?
Kutubaraka.
Kuna cha kugombana tena. He? Wewe tatizo lako?
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa. Mlinzi wangu amepotea.
Mlinzi wako?
Ndio.
Kwa amepotelea wapi?
Tulikuwa kule chini tunatembea tembea tunaangalia mazingira ya kijiji. Baadaye nakuja kugeuka nyuma nakuta mlinzi wangu hayupo. Mpaka sasa hivi nampigia simu simuoni, hapatikani hata kwenye simu, sijui hata alikoelekea.
Nasema hivi, naomba wewe mlalamikaji wa mwanamke na huyu analalamika kuhusu mlinzi wake. Kwanza nawapa siku 2, kwanza rudi nyumbani, mimi kwanza nikae nikaangalie kwamba je, sasa itabidi kwanza muende nyote, kwa sababu mambo yameingiliana. Nawapa siku 2 mrudi hapa.
Sasa mimi nafanyaje mwenyekiti?
Naomba unipe uende nyumbani kwanza siku 2, kwanza tutafute utafiti. Sasa kwa hiyo huko chumbani wewe umekuja kushitaki hapa
Mwenyekiti, namtaka mlinzi wangu. Huyu ni mwenyekiti, sio majibu ya kunijibu hayo.
Wewe acha nikipokea pokea bwana.
Wewe usininyoshe kidole.
Uko wapi?
mbele,
Mke wako amenikabidhi.
Mimi nimesema hivi, mke wangu akiondoka ndani ya kijiji mwenyekiti, hauli chakula, hauli maji wala kutafuna kahawa.
na mimi nimeshasema hivi
Mwenyekiti, kulikoni? Nini?
hapa kuna tatizo. Kijana wako amekuja hapa kushitaki kwamba mke wake amepotea, na huyu mdada akaja hapa amekimbia, nasema mlinzi wake amepotea, na kufika mbele yangu wakawa wamekabana. Kijana wako anasema huyu dada ndiye aliyempoteza mke wake. Kwa hiyo niko hapa baada ya mimi kunichukiza sana, nikabidi kwanza niwaambie rudi nini nyumbani, baada ya siku 2 waje warudi hapa.
Wewe mkamwana wangu uko wapi?
Baba, mimi sijui hata mkamwana wako alipo na wala hata sijaonana naye. Nimekuja naleta hapa mashtaka kwa mwenyekiti, nimwambie kwamba mlinzi wangu amepotea. Nafika hapa nakutana na huyu ananikaba, hata simjui. Hata nimepoteza mke wake. Sijawahi kufanya hata mkutano na mke wake.
Wewe mwenyekiti, hili swali unalionaje?
Hili swali kwa sababu mimi sina uhakika kama huyu dada amempoteza mke wake na huyu sawa. Na huyu sasa shida yake iliyomleta hapa kuja amekimbia, anasema mlinzi wake amepotea kwa njia za kutatanisha, nyuma yake kuja kugeuka hivi ya kumuona tena. Sasa kwa sasa nilikuwa nataka namwambia huyu kijana wako kwamba bwana, nenda baada ya siku 2 urudi hapa, kama mimi serikali imekuambia hivyo.
Baba, hivi vishuba, hapana, tusikubali. Mke wangu mwenyekiti na huyu wanajua kwamba mke wangu yote alipo. Baba, nilikwambia kabisa uingiaji wa huyu mwanamke hapa kijijini ni hatari kwa ndoa yangu.
Usinipe tuhuma ambazo sijafanya.
Ulikuja kufanya nini kama kwa mtoto wa watoto hapa?
Sasa mwanangu, mimi ninachokiona mwenyekiti, hatuna haja ya kuchelewa.
Unaona hapa
Mimi ninachoona afadhali tufanyeje? Tuondoke tutafute watu hawa, tuende kutafuta mwenyekiti.
Mimi nimewaambia Serikali imechukua mkondo wake.
kusaidia.
Ndio maana nimewaambia waende waanze kutafuta, na sisi serikali tuanze kutafuta. Baada ya siku 2 tukutane hapa, warudi kwangu.
Sisi ni sababu ya kuchelewa hapa. Naona afadhali tuondoke twende kutafuta.
Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh. Hii ndo asili yetu ndani ya kijiji, kijiji chetu, na hivi ndo tunavyoishi ndani ya kijiji, kijiji chetu. Ni kijiji kinachozingatia mila pamoja na desturi, kijiji chenye warembo wa kuvutia, tena wenye tabia nzuri. Mara ghafla tabia zinabadilika, mrembo toka mjini kufika, kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh.
Hivyo yule binti yuko wapi?
Haonekani.
Sijui sasa, mimi ndio maana shangaa, simuoni nyuma, simuoni mbele, yuko wapi?
Baba, hata yule mlinzi wangu naye alipotea hivi hivi.
Wewe.
Sasa hivi kinachofuata ni sisi. Ni bora tukakimbia mapema.
Wewe.
Kope na kucha kazibandika, simu ya macho matatu kashika, kila muda foto kujimulika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village oh, mambo yamebadilika. Village oh, hiki ndo kijiji chetu. Village